Yani ameletwa kaka wa Nabi, kaka wa profesa ndo ameletwa. Yani ameletwa kaka wa Nabi. Yani ukimwangalia yule kocha ana ule uzinedini Zidane ule. Kwa hiyo naomba yani uzizuzizu yani Watanzania ambao ni wapenda Yanga, wananchi wakae mkao wa kula.
Sawa sawa.
Kusema kweli viongozi wetu wametuletea kitu ambacho hatutaweza kukisahau mpaka mwisho wa dunia.
Unapata picha gani kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza nashukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu kila tunakwenda anapanga jambo lake, kapanga jambo lake. Watu maneno mengi sana yalikuwa yanasemeka mtaani, Nabi kaondoka, Yanga hawana hela, sijui nini na nini. Kwanza nashukuru sana rais wangu Engineer Hersi Said kwa kutuletea kocha na uongozi wa viongozi waliobakia pale wametuletea kocha mzuri, mambo mengine yanaenda. Nasema hivi kitu kimoja tu, tuamini viongozi, tufanye jambo, tuchukue msimu mwingine.
Uzi mpya umeingia na muda wowote kuanzia hivi sasa utakuwa unasambazwa kwenye matawi. Ni nini ambacho unachotamani kukiona ndani ya uzi mpya? Uzi tayari ambao umeuvaa huu unaenda kuweka nyumbani kabatini kwamba kumbukumbu kwa ajili ya jukuu na vitukuu.
Kwanza tunampongeza sana mbunifu wetu wa jezi. Hatujawahi kufeli kwenye hilo. Hatujawahi kufeli kwenye hilo. Bwana Sheria Ngowi, nampa 5.
Nadhani Nabi alikuja hatukujua ubora wake, na hata huyu aliyekuja mwenyewe tutaangalia ubora wake utakavyokuwa. Hivyo hiyo kazi tunawachia viongozi kwa sababu wao ndio wameamua kumleta huyu kocha. Hatuwezi tukasema kwamba huyu anaweza akafikia ubora wa Nabi au asifikie. Kocha mzuri ni yule ambaye unaona anafanya kazi ambapo kazi yake ikienda vizuri unajua kabisa kwamba huyu mtu anafanya kazi vizuri. Hivyo tumpe muda, na kwa sababu ndo ameanza tutaangalia labda anaweza kawa zaidi ya Nabi.
Na ukiangalia CV yake ni kubwa, amefundisha vilabu kubwa, vilabu bora Afrika, Esperance, Mamelodi. Amefundisha vilabu vikubwa ambavyo na sisi tunatamani tufike pale.
Hauoni kwamba kila kocha ambaye anakuja huwa anakuja na falsafa yake na upepo wake? Hii huoni kwamba inaweza ikachukua muda mrefu na kutokana na baadhi ya wachezaji ambao tayari wamekwisha kuachwa katika upande wa Yanga?
Mimi sioni kama kuna shida kwa sababu wachezaji walioko Yanga ni quality na wachezaji ambao tunaotegemea kuja ni quality. Kutengeneza combination kwa kocha mwenye CV kubwa kama ile, hata siku tatu siku nne tu anaweza kuperform vizuri.
Mnatamani kuona kitu gani kuelekea Yanga katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2023 kwenda 24?
Kwa mimi niwaambie tu wapinzani wajipange. Moto ni ule ule. Yaani tena safari hii wataumia zaidi. Kama hali yao ya mwaka jana na msimu huu ilikuwa ndo kama hiyo, kila saa machozi. Safari wenda wakahama mji. Wanama wakahama nchi.
Tuna chuma leo kimetambulishwa. CV yake ya kutosha tumeiona. Wewe unaizungumziaje CV nzima ambayo iliweza kutangazwa leo hii ya kocha mpya wa Yanga kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kwanza kabisa, yani mimi imenipa matumaini. CV ya kocha kwanza tu hiyo nchi aliyotoka ni Argentina. Kule ndo kwenye mpira ulikozaliwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile CV yake imeendelea kutupa matumaini ya kuchukua ubingwa mara dufu zaidi. Kwa hiyo mimi sina shaka na kocha. Na kwa ufupi imenipa furaha kubwa. Yaani mimi daima huwa nakuwa na furaha. Nilikuwa na furaha vipindi hivyo viwili na nina imani tutaendelea vipindi 7 vijavyo.
Imenifurahisha kwa kiasi kikubwa kwa sababu imekuwa na ulanguzi mkubwa sana. Unaweza ukachukua jezi klabu kwa shilingi 35,000, lakini ukija mtaani unaweza kununua jezi hadi kwa 100,000. Mfano jezi nyeusi hii ya kimataifa watu tulinunua hadi 200,000, yani jezi moja unanunua kwa 200,000. Nawapongeza uongozi kwa kitu ambacho wamekifanya, wamefanya kitu kizuri na kuwapa kipaumbele watu wa matawi ili tuweze kupata jezi kwa wakati. Kwa siku ya mwananchi nadhani kila mwananchi atavaa jezi mpya.